Tukitimiza wiki ya pili kuelekea katika mzozo huu ambao kila siku zinavyomalizika tunaona madhara na ugumu na ukubwa wa mgogoro unavyozidi kuongezeka. Yes, ni wiki mbili sasa zinakwenda kukatika, lakini tunakwenda kwenye wiki nyingine tena ya mgogoro mbaya kabisa ambao niliuzungumza awali kuwa uwe umeshiriki utakugusa, uwe hujashiriki utakugusa. Yaani ni kama kikombe ambacho cha mauti, hakuna atakayekikwepa. Kila mmoja atakutana nacho kwa wakati wake. Bei ya mafuta imezidi kupanda baada ya kile kilichoonekana kama kuwa hakuna mwelekeo wa wazi wa moja kwa moja unaoonekana kuwa hili swala huenda likamalizika hivi karibuni. Maanake kumekuwa na matamko ya hapa na pale ambayo hayajaashiria sana kuonyesha kama hali itabadilika. Trump anasema Iran totally defeated. Wants a deal he won't accept it. Tayari defeated, yani tayari wameshindwa Irani. Trump sijui kama hujamuelewa, sijui vipi nakuwa. Trump anarudia kutuambia yale yale kila siku. Ni takriban wiki moja imepita au wiki moja na kitu, alishatuhakikishia kuwa Irani hakuna jeshi. Hakuna jeshi la anga, hakuna jeshi la majini, hakuna jeshi la ardhini, hakuna, yani kuwa wako defeated. Lakini ukiona taarifa za upande wa pili ni inakuwa tofauti kabisa na kile ambacho Donald Trump anakisema. Sasa hapa anatuambia kuwa wanataka mazungumzo na hilo hawezi kulikubali. Lakini wimbo wa mazungumzo na kauli za mazungumzo zaidi tunazisikia kutoka upande wa Marekani na sio upande wa Iran. Nani anataka mazungumzo? Irani au Marekani? Tuchukue lipi? Yani kwa nani anayetaka hasa kitu kinaitwa mazungumzo? Sasa wakati Trump anatuambia kuwa Iran wako defeated, totally defeated, yani totally kwisha kabisa. Hapo hapo taarifa inayotoka Pentagon inatuambia kuwa approves deployment of Marine unit to Middle East. Wanatuma hivi sasa kikosi maalum kinachoelekea Mashariki ya Kati. Kikosi maalum, yani special kikosi maalum kinaelekea Mashariki ya Kati. Ngoja hii taarifa nikuletee kabisa vizuri. Hii taarifa nakuletea vizuri kabisa uielewe kuwa Marekani anapeleka kikosi Mashariki ya Kati ambacho kitakuwa na kazi maalum ya kulinda meli za kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Ndio hasa wanachokusudia kuwa hiki kikosi cha kinaitwa Tripoli kinatoka kwenye meli ile ya USS Tripoli, kinatoka Japan. Ni kitengo cha 31 cha usafiri wa wanamaji, kiko njiani kutoka bandari ya Okinawa, Japani, kikiwa sambamba na meli ya USS Tripoli ambayo ni meli ambayo huwa inafanya kazi ya mashambulizi ya angani. Hiyo ndio meli ambayo wanamaji hawa wataitumia katika uwanja wa vita, iwe kwa ajili ya kukabiliana na mgogoro au labda kwa kutumwa kuchukua misheni fulani ya eneo la Irani. Kimsingi hawa wanaitwa wanajeshi wa kwanza. Kimsingi hawa wanakuwa ni wanajeshi wa kwanza kutumwa tangu kuanza kwa vita. Kikosi ambacho kitakuwa na wanajeshi 5,000. Hawa wanajeshi wanaingia special kwa ajili ya kwenda kusimamia njia za mfereji wa Hormuz, kwa sababu Marekani anasema ni lazima ziachiliwe, na taarifa iliyokuwa imetolewa na Pentagon kwanza walikuwa wamesema wamekataa, wamesema kuwa uwezo wa kusindikiza meli wao hawana. Wakayataka makampuni kama mnaweza kufanya wenyewe fanyie, makampuni ya bima yakawa yamegoma, na ikawa hakuna njia yoyote ya kuwa meli inaweza kupita. Irani wameshikilia kile kile tu kuwa mfereji utaendelea kufungwa na hakuna atakayepita bila wao kuruhusu. Sasa Marekani kaamua kuchukua kikosi chenye askari 5,000 wanamaji wakiwa na USS Tripoli, wameelekea huko Mashariki ya Kati kutoka Japan kwa ajili ya hii kazi maalum. Hebu tujiulize kidogo, hili linawezekana kwa kiwango gani? Kuna kauli ya Kiswahili inasema kuwa ulikwenda kutafuta pembe Unarudi bila macho. Inaweza kuwa Marekani wanaishi kwenye hii kauli, walienda kutafuta pembe, sasa wanarudi bila macho. Hivi operation ya Marekani na Israeli ndani ya Irani ni nini? Ilikuwa kuruhusu mfereji wa Hormuz uwe wazi. Mbona mfereji ulikuwa wazi na haikuwa katika programu yao, yani kuwa kama hii lingetokea? Nimeona taarifa ambayo iliandikwa na CNN inasema kuwa maafisa wengi wa Marekani walikuwa hawakujua kama hili la mfereji wa Hormuz litakuja kutokea katikati ya mzozo. Kwa hiyo hiki kitu kinawavuruga sana, kwa sababu katika hesabu zao hawakutarajia wala hawakufikiria kuwa Irani ingekuwa na uwezo wa kuathiri uwezo wa nguvu wa majeshi ya Marekani yaliyo pembeni ya mfereji wa Hormuz mpaka kupelekea kuwa wao wanatawala eneo hili na kuamua kucontrol mfereji wa Hormuz. Unajua watu wananiambia, wewe Rahby, hamna zuri la Marekani unalisema. Yaani Marekani hamna zuri. Nilishawapa hadi namba yangu. Niambie hilo zuri, nije nilizungumze hapa, lakini hamjaniambia. Nilishatoa hadi namba yangu. Yaani eti mwizi aliyoingia kuiba nyumbani kwako, alafu sijui utasemaje kwa aise, huyu mwizi alikuwa bana aliacha laptop yangu bana akachukua TV tu. Labda tu kwa lugha gani tuseme? Yaani kuwa tutumie lugha gani kusema kuwa huyu ni mtu. Yaani anakuambia kuwa kiongozi atayechaguliwa Iran lazima awe anayelinda maslahi yangu mimi. Yaani lazima kiongozi mtakayemchagua awe alinde maslahi yangu mimi. Hayo ni mazuri? Hilo ni zuri? Au ni lipi? Kuwa tutaua kila mtu aliyopo hapo, au watoto wameuliwa na wao wenyewe. Hebu nifundisheni hayo mazuri na mimi niseme, kwa sababu nimekosa hayo mazuri ambayo kuna watu wanaolazimisha kuwa useme hayo mazuri yako wapi? Hebu nipe kuwa hili zuri ni hili, kutoka kilomita 11,000 kutoka kwenye ardhi yako kwenda kuvamia nchi nyingine, hilo ni zuri? Hilo ni zuri? Watu ambao hawajakugusa, hawajafanya kwa sababu una nguvu. Sasa tuende kwenye nadharia ya ukweli bila bla bla, nadharia inayobeba ukweli. Ukivuka ule mfereji wa Hormuz, yani ukiingia tu Strait of Hormuz, upande wa pili wote itakuwa ni Iran, upande huu wote ni Iran. Upande wa pili mfereji ambao unaunganisha kati ya Oman, unajua Hormuz inahusika na nchi tatu, kidogo UAE inaingia, Oman, Iran upande mmoja. UAE kuna kambi za kijeshi za Marekani, sawa. Hapo pembeni Bahrain kuna kambi ya kijeshi ya Marekani ambayo ni kambi ya wanamaji. Hii ni kambi special kwa mission za majini, kambi kubwa kabisa ambayo sasa hivi ndio kambi ambayo inaweza kuwa ilikuwa ni unga zaidi ukilinganisha na kambi zozote, kwa sababu hii ndio kambi ambayo wanajeshi walitoka mapema kabisa, kambi ambayo inafikika kwa njia zote, kambi ambayo wanajeshi wake waliondolewa wakapelekwa Saudi Arabia kwa sababu imeshindwa kujilinda. Hii ni kambi ya majini. Ukisogea Iraki kuna kambi, sawa. Kuwait kwa pembeni ambayo ndio inatumia 100% mfereji wa Hormuz, sawa sawa na Iraq na UAE, hawana chaguo lolote la kutumia usafirishaji wao mafuta zaidi ya kupita Hormuz. Kote ni nyumbani kwa kambi za kijeshi za Marekani. Kuwait kuna kambi na wanajeshi 13,500. Hapa Al Udeid Qatar kambi yao ina wanajeshi 10,000 wa Marekani, sawa. UAE kuna kambi pale pembeni Abu Dhabi, imekwenda mpaka na miji mingine kuna kambi za Kimarekani. Kwa nini hizi, ukichukua namba toto ya kambi za kijeshi za Marekani paziko zaidi ya 15 kambi kwenye, ukichukua kwa eneo lote la Kiarabu hapa kwa Mashariki ya Kati, zaidi ya kambi 27 za kijeshi za Marekani ziko hapa. Zaidi ya askari 40,000 wako hapa wa Marekani Mashariki ya Kati, wako zaidi ya 40,000 wako hapa, wameshindwa kufungua Hormuz. Nimesema upande mmoja kuna Irani, upande wa pili kuna Marekani na washirika wake, kwa sababu kuna UAE, kuna Iraki, kuna Saudi Arabia hapo pembeni, kuna kote ni kambi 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 zimejaa za Kimarekani, kote kote zimejaa kambi za Kimarekani. Sasa niambie kuwa nguvu ya Irani imekuwa kubwa mpaka kumzidia Marekani kwenda kwenye mfereji wa Hormuz na kuhakikisha kuwa mfereji, kwa sababu kilichopo hivi sasa mfereji umefungwa, hakuna meli inapita, na meli itakayothubutu kuvuka itashambuliwa. Sasa hawa wanajeshi wa Marekani na kambi za kijeshi za Marekani ambazo zinatumia mabilioni ya dola ziko hapa, zina kazi gani? Leo tuaminishane kuwa wale wanajeshi 5,000 wanaokuja kwenye USS Tripoli wana uwezo mkubwa kuzidi hawa wanajeshi hapa. Mbona hapa kitengo kilikuwepo, kitengo kabisa na kambi kwa ajili ya jeshi la majini La Bahrain ambayo iko Bahrain ni ya Marekani, na wao pia hawana uwezo. Au tuamini kipi kuwa USS Tripoli wakifika pale wanabadili mchezo wote, eh? Watakuja kufanya nini? Ni hadithi na hekaya ambazo Trump alizitoa kuanzia mwanzo kuwa jeshi la Marekani litaanza kusindikiza meli, na hapo hapo wakamwambia basi sawa, tunasubiri hilo jeshi lianze. Wataalamu wanakubaliana kwa pamoja kuwa hakuna muungano wowote utakaopelekwa pale utasaidia kufunguliwa kwa Hormuz bila Irani kuidhinisha. Hakuna muungano wote, wala hakuna meli inaweza ikariski kujaribu kupita Hormuz bila makubaliano na Iran. Sasa narudi pale nilichokuambia kuwa Marekani ameongeza jengine katika yaliyopo au amepunguza mengine analeta mengine, kwa sababu tunafahamu hii vita kilichowapeleka Marekani na Israel pale was regime change, ni mabadiliko ya uongozi wa Irani, mabadiliko wamebadilisha, eh? Hivi sasa wanapigania kuhusu kufungua mfereji wa Hormuz, au tuwajadili kwa lipi? Jamani, hebu mliokuwa zamani kidogo mnafahamu kuwa kuna Marekani ambayo unajua vijana wengi our age au chini yangu wengi wanaoifahamu Marekani, tunaifahamu Marekani ya Hollywood. Sio, umeelewa? Marekani tunayoifahamu ni Marekani ya Hollywood, ya filamu za Hollywood zile zinatengenezwa, mission wanavyozitengeneza, walivyo mashujaa, walivyo nini, walivyotutengeneza sisi kwenye jamii ziweko watu wa Afrika kuwa watu yao wa usambazaji wa madawa kulevya, Warabu magaidi watavalishwa nini, watakuwa na madevu, hao ni magaidi, Warusi hao ni watu wa dili, wa Latin America kule, wa Mexico wote wasambazaji wa madawa kulevya, halafu mashujaa pekee ni wa Marekani. Mindset imekaa kwenye vichwa vyetu. Hiyo ni mindset ambayo amewahi kuizungumza kiongozi wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Anasema kuwa walituseti kwenye standard wakatuweka. Walivyotuweka kwenye standard na sisi vichwa vyetu vinasoma hivyo hivyo tu kuwa wao ndio watu bora popote walipo, kwa sababu ni Hollywood inayoongea. Sasa achana na Hollywood, achana na kina Rambo, achana sijui na kina Chuck Norris, achana na kina nani au wako huko. Hiki kinachotokea Irani ni kitu halisi. Sasa hii ndio Marekani, sio ile Marekani unayoiona kwenye movie. Achana na hiyo. Hii iliyopo hapa ndio Marekani. Hii inayopambana hii ndio Marekani halisi. Kuwa leo hii tunazungumza wiki ya pili, mfereji wa Hormuz haupitiki. Na Marekani ana jeshi, ana kambi za kijeshi zaidi ya 12 eneo moja, na ana askari zaidi ya 40,000, kashindwa kuufungua. Unataka kupima uwezo au tunapimana uwezo kwa lipi? Kwa sababu unasema kuwa nina ndege za kutosha, misheni za kutosha. Amepeleka ndege zilizokwenda pale ambazo zilikuwa zinafanya kazi pale, ndege zaidi ya 300 zinafanya kazi eneo moja. Jumlisha na za Israel, jumlisha na ni nini, sijui ni nini, weka wote hao. Tumia uwezo, teknolojia, kila kitu, yote wako hapo. Lakini hiki kinachotokea ndio uwezo wao. Sasa tufanye nini? Kuwa Marekani kabadili malengo au Marekani anafanya nini? Trump leo aliandika kwenye mtandao wake wa Truth baada ya Marekani kufanya mashambulizi makubwa kwenye kisiwa cha Kharg. Kisiwa hiki kiko kutoka pwani ya Irani maili 19, yani unaweza kusema kama kilomita 30 plus kutoka kwenye pwani ya Irani. Hiki kisiwa ndio kituo kikuu cha usambazaji wa mafuta cha Irani. Asilimia 90 ya mafuta ya Irani yanasambaziwa kutoka Kharg kwenda duniani. Marekani amefanya mashambulizi makubwa kwenye maeneo mbalimbali akilenga miundombinu ya kijeshi kwenye hilo eneo. Anasema tumeimaliza kwa asilimia 90 na sasa kwamba Irani hawana kabisa, hawapo kabisa, hawana jeshi. Kauli hii aliitoa wiki moja iliyopita kuwa Irani haina jeshi. Hawa walioenda kushambuliwa ni jeshi gani? Hebu nisaidieni, kwa sababu Trump alishatuambia hawana jeshi. Hili lilioenda kushambuliwa ni jeshi gani? Lakini Trump kaepuka kushambulia miundombinu ya mafuta. Kaandika kwenye mtandao wa Truth kuwa hatujataka wala hatuna nia ya kushambulia miundombinu ya mafuta, kwa sababu tunawapa onyo Irani kuwa kama wataendelea kuzuia mfereji wa Hormuz tutashambulia hiyo miundombinu. Irani wanathibitisha kuwa mashambulizi zaidi ya 15 yamesikika Kharg, na wanathibitisha milipuko mikubwa imetokea, ila wanathibitisha kuwa miundombinu ya usambazaji wa mafuta inaendelea kama kawaida kwa sababu haikuguswa. Unadhani ni bahati mbaya? Ha? Ni bahati mbaya Marekani ya kugusa? Kwa sababu tayari kuna Kwenye ubishani uliotokea kati ya Marekani na Israel ni wakati Israel ilienda kufanya mashambulizi kule Teherani kwenye storage za mafuta ya Irani. Dunia inahitaji mafuta, wewe unaenda kuangamiza ya nini? Kwa nini? Kwa nini? Na sasa hivi tuko kwenye tishio kubwa la mafuta kuadimika, wewe unaenda kuchoma. Nadhani walibishana kwenye hilo, lakini kugusa miundombinu ya Irani, tayari Irani wamejibu wakasema kuwa ukigusa, anasema sisi tunaendelea kufunga mfereji, ukigusa miundombinu yetu ya mafuta, fahamu kabisa kuwa ile miundombinu yote ambayo, yani makampuni yote ya Kimarekani yaliyopo Mashariki ya Kati na sehemu zote anazofanya kazi, sisi tunajua visima vyao vyote vilipo. Yani wakati ndege zako zinatoka kufanya mission na hizo zote zitakuwa hazipo. Yani hizo kampuni zote za Kimarekani zitakuwa zinahesabu hasara, na tutazuia kabisa kuwa hii biashara haitokuwepo tena. Kwa hiyo sio bahati mbaya Marekani kusema kuwa hawajagusa hicho. Sawa, nimalizie na hili. Marekani imetoa zawadi ya dola milioni 10 kwa mtu atakayesababisha kutoa taarifa alipo kiongozi wa Irani Mojtaba Ali Khamenei. Hawajui tena alipo, hawana uwezo wa kumfikia. Ukubwa, nguvu, uwezo, wanaomba msaada chini. Mara zote huwa ninawaambia kuwa huwa wanatulisha vitu ambavyo sio halisi, kwa sababu na sisi huwa tunatembea na upepo, wao huwa wanaenjoy kwa sababu wanaona kuwa haya mambumbumbu tu tunayapeleka kwenye kile ambacho tunaaminisha. Ndio maana leo hii tuliletewa ile mission ya Delta Force ya kule Venezuela, tukachorewa mchoro kuonyeshwa kuwa vikosi vilitua hapa, vikatua hapa, wakamshikilia Maduro hapa, wakakamata, wakafanya mission fupi kwa muda mfupi, wakaondoka naye. Na we na akili likaingia jumla. Mtu asiyetafakari anayoambiwa akili yake imesimama, inakuingia akilini kuwa mission inaweza ikafanyika hivyo. Maduro anafahamu anatafutwa. Maduro anafahamu kuwa nchi yake imezingirwa. Maduro anafahamu kila kitu kuwa hapa kiko wapi. Yaani mashambulizi yameanza mtaa wa tatu, wa nne, wa tano, Maduro kakaa ndani. Hawezi kukimbia huku, hata yeye na mke wake kokote hawezi kwenda. Anakuja anakamatwa mpaka anachukuliwa anawekwa. Nilishawaambia kuwa siku Maduro akizungumza atatuambia. Ulisikia kuna mapigano kati ya walinzi waliokufa? Ulionyeshwa kuwa kuna makabiliano yoyote hata katika video ya Maduro kulikuwa kuna makabiliano yoyote ya kutuonyesha hawa hapa ndio walikuwa walinzi wake wameuawa, hawa hapa na hawa hapa, imetokea? Uliona? Kawaida kabisa hizi mission lazima zishirikishe watu wa ndani. Maduro bila shaka walinzi wake walinasa kwenye mtego, kwenye mazawadi, kwa sababu ilifikia milioni 50. Walinaswa kwenye mtego, wakamweka kati, bila shaka walimteka wenyewe wakamkabidhi kwa Marekani, chukua huyu hapa mtu. Alafu Marekani wanakuja na picha ile kuwa hii ilikuwa ni mission ambayo tuliandaa hapa, tukatua hapa, tukaenda hapa. Na wewe hujiulizi hata kwa akili zako tu inakuingia akilini? Yani tukubaliane kwanza, inakuingia akilini hii kitu kutokea? Sasa mbona wanatoa reward ya 10 million? Hawana kikosi cha Delta Force cha kufanya kazi hiyo? Wametoa kwa huyo na maafisa kadhaa wa IRGC akiwemo Ali Larijani. Ali Larijani jana ameonekana mitaa ya Tehran akiwa sambamba kwenye siku ya Al-Quds, akitembea sambamba na Rais Masoud Pezeshkian kwenye mitaa, wanazunguka na picha na video zimeonekana kwa wingi ndani ya Teherani wakiwa wanazunguka tu, wapo tu katikati ya vita, katikati ya mashambulizi ya Marekani, wao wapo kwenye muunganiko wa watu wanafanya maandamano. Ndio maswali yanauliza, Netanyahu yuko wapi? Yuko kwenye banka au kasafiri au kafanya nini? Jamani, kuhusu video ya Netanyahu, mimi nilishawaambia kuwa Netanyahu yupo. Hayo mengine tuyasubiri yajayo. Kwangu mimi niliyesikiliza interview aliyokuwa akifanya bila kujalisha zile picha cuts na nini, kwangu mimi natoa 70% ni Netanyahu alikuwa anazungumza. Tuiache 30 ambayo wataalamu wengine ambao wanahisi kuna mchezo umechezwa, lakini kwangu mimi natoa 70% kuwa Netanyahu yupo na alizungumza kwenye hilo kitu, kwenye hiyo hotuba. Jamani, asanteni sana na shukuru. Mara nyingine nitakuja kuzungumza pale atakapojiri ya kuzungumza. Shukran sana.